Mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuachana na kocha wake mkuu, huyu ni Zoran Maki, lakini pia hata kocha wa magolikipa pamoja na kocha wa viungo, na kutangaza ya kwamba timu kwa sasa itakuwa chini ya Selemani Matola kwa kipindi ambacho watakuwa wako katika mchakato wa kutafuta kocha mwingine mkuu. Sasa alikuwa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, huyu ni Haji Manara, lakini pia alishawahi kuhudumu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama kawaida yake ameendelea kuwacharura hawa wapinzani wake wa jadi Simba, na akaposti picha kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii akimposti kocha huyo Zoran Maki, na akaandika caption ambayo inasomeka hivi: na bado I told you, kila wiki mtafukuzana hadi mtakapompata mchawi wenu sahihi. Hao ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu na linawatafuna. Ole wenu mumuondoe na mzungu wetu. Alafu akamalizia pale na hashtag ya Bugatti. Na hayo ndio yalikuwa maneno au ujumbe ambao ameutuma au ameuelekeza kunako wekundu wa Msimbazi Simba juu ya swala zima la kumuondoa kocha mkuu Zoran Maki. Ikumbuke kwamba Zoran Maki hana muda mrefu tangu asajiliwe kikosini hapo kwa mkataba wa mwaka mmoja na haijamalizika hata miezi mitatu. Anaweza kusema hata robo ya mkataba wake haujamalizika, na wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuachana naye rasmi na kutangaza ya kwamba wataleta kocha mwingine ambaye atakinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section kuniambia kwamba je, maamuzi hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba kumuondoa kocha wao Zoran Maki pamoja na benchi lake la ufundi, je, ni mapema sana au wamefanya kwa kukurupuka? Bana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe ya kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele. Bana, ni kuage kwa sasa. Mimi naitwa Arthur King, bye bye.